Yes, hapa ni katika uwanja wa Stade Martyrs na uwanja huu ndio uwanja ambao kesho utakuwa na mchezo mkubwa. Umebeba mchezo mkubwa kati ya timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Kongo ambao ni wenyeji wa mchezo huu. Nipo hapa na nataka kuonyesha uwanja huu ambao taarifa nilizopewa na wenyeji wa hapa ni kwamba unabeba takriban mashabiki 120,000. Taarifa hizo nitakuonyesha zaidi ndani. Kikubwa katika uwanja huu ni bado ni uwanja ambao unaendelea na matengenezo, na nimeambiwa ni taarifa za mara kwa mara kwamba uwanja huu unafanyiwa matengenezo mara kwa mara. Timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, dhidi ya timu ya taifa ya DR Congo, wenyewe wanajiita Leopards. Tuko hapa kesho kupa kile kinachoendelea hapa. Pembeni yangu nitakuonyesha kuna uwanja unajengwa hapa, ambapo uwanja huu ni uwanja wa basket. Bongo FM tuko hapa tukupa update zote kwa kina juu ya kile ambacho kinaendelea hapa.
Yes, mtazamaji na msikilizaji wa Bongo FM, hapa tupo Kinshasa na mbele yako uwanja unaouona ni uwanja wa Stade des Martyrs, na uwanja huu unabeba mashabiki takriban 120,000 kwa taarifa ambazo nimepewa. Na pembeni kuna jengo uwanja mwingine, na uwanja huu anasema ni uwanja wa basketball uliopo hapa pia Kinshasa, karibu kabisa na uwanja huu wa Stade des Martyrs.
Tanzania ni équipe ya nini, ni mwingine kabambi. Tuliona nyuma nyuma Côte d'Ivoire balikutana mchezo entre Congo na Tanzania, ilienda dans match nul. Donc tunapendelea ke victoire ibakie kwetu, mais tout le ke tunapeshea Tanzania pe chance.
Mchezaji unayemfahamu, any player that she knows from Tanzania?
Si par rapport à Tanzanie, la confrontation na bango direct déjà na éliminatoire à Coupe du Monde, RDC a gagné à Tanzanie 3 buts à 0. Et déjà, ils ont moins revanche rencontre revanchard.
Tunajua kama RDC pigaka Tanzania na Tanzania naye ni équipe ya nguvu sana. Donc tunajua ke muko na joueur moja anachezaka Tanzania, alicheza Mkongo, Bwana Ali Samatta.
Mbwana Samatta.
Na shi tuko na bajoueur balicheza Tanzania kama Fiston Mayele, Ilunga Kalala, ba Inonga Baka.
Inonga Baka.
Ma tunapendelea pe Tanzania pe icheze na hiyo ifike kuyaza pe Kongo.
Jina lako nani na what's your name?
My name Jules Payo, journalist in DRC.
Yeah.
Yeah, here we are in Stadium Martyrs. Stadium Martyrs is a stadium in Kinshasa for a confrontation between DRC and Tanzania for a first turn journey of elimination Morocco CAN for 2025. But DRC is some favorite because it is you have where DRC is a confrontation between DRC and Tanzania for a first journey of elimination CAN Morocco 2025. DRC is a favorite because in the group DRC is first with 6 points, and second become Tanzania with 4 points.
4 points, yeah.
Wow. Tanzania come to revenge because in
AFCON 23.
oh yeah, because come here for affront DRC with some people, some DRC is to make a victory before Tanzania.
Thank you.